Maoni yake. Mimi naitwa Somba, karibu. Brother, inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Safi sana.
Kwanza hii kauli mbiu yako uliipata wapi au nani aliyekupa?
Kauli gani? Maana ninazo nyingi. Kuna ikundi ile by way, kuna bora unyonge kuliko kufa, bora kufa kuliko unyonge.
Hii hapa bora kufa kuliko unyonge.
Sasa bado hujaisikia ambao kuna jab jeneza light kaburi.
Jab jeneza?
Light kaburi.
Mimi nilikuwa nasikia gare jabu inauma light na tena.
Kuna jab jeneza light kaburi.
Bongani leo kapigwa zipi?
Bongani leo tulikuwa tunampiga mchezo mmoja unaitwa Don't Touch Me. Yeah.
Usiniguse unanichafua.
Yeah.
Niko nyumbani wenzangu wananiangalia.
Ndio.
Kwanza huu ushindi moja kwa moja ni kwa mashabiki wako, si ndio? Tuanze na namba 1, Mama Samia, unamwambia nini?
Mama nataka nimwambie huu ushindi ni wa kwake na heshima tumeibakisha Tanzania. Nafikiri pia anaweza kaa kama ameshuhudia. Haikuwa kazi nyepesi. Ndio maana nilikwambia bora kufa kuliko unyonge. Alikuwa game tough sana. Katika game zangu ambazo nimecheza leo ilikuwa tough sana hata kuliko mara ya kwanza ile ambayo tulicheza na Bongani.
Lakini kuna mahojiano tulifanya mimi na wewe ulisema itakuwa mechi nyepesi kuliko zote ambazo nimecheza. Mambo yamebadilikaje leo?
Mpinzani wangu amejipanga, mimi pia nilijipanga. Tulishakutana. Kwa hiyo kuna vitu kaenda kuvifanyia kazi na mimi kuna vitu nimeenda kuvifanyia kazi. Na Bongani ana experience kubwa sana. Kaanza kucheza ngumi muda mrefu. Kama mwaka nini?
Yaani wewe hujazaliwa.
Mimi sijazaliwa. Yeye kaanza kucheza ngumi. Kwa hiyo na mchezo wa ngumi yani anytime unabadilika. Ndio.
Mpinzani wako amesikika akilalamika kwamba haikuwa sahihi Mwakinyo ni bondia na kuwepo katika kona yako na kukoseka ndio wewe. Wewe unamkumbusha kwa lipi?
Namkumbusha nani, Mwakinyo?
Bongani.
Bongani.
Alikuwa akilalamika kwamba Mwakinyo hakustahili kuwepo kwenye kona yako wewe kukoseka ndi ili hali yeye ni bondia.
Kwa nini sasa asiwepo kwenye second? Alikuja kuniongezea vitu kwa sababu yeye ni yupo katika kambi yangu. Yeah, kwa hiyo alikuwa kuna uwezekano akaja kuni second.
Yapi alikuwa akikuelekeza?
Vitu vingi ambavyo ni vya kiufundi katika ngumi. Alikuwa ananikumbusha gadi, alikuwa ananikumbusha nipige jab, nitembee, ni relax, nisicheze na mashabiki. Yeah.
Huku kucheza na mashabiki pengine kulikugharimu katika mpambano uliopita?
Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine.
Ilikuwaje?
Shangwe zikiwa nyingi sana. Yeah, nilikuwa natamani nimalize mapema. Kwa hiyo leo japokuwa shangwe zilikuwa nyingi, ila nilitaka nimalize naye.
Raundi ipi kwako ilikuwa na changamoto?
Raundi zote zilikuwa zina changamoto.
Kwa sababu gani?
Tangia nimeanza kucheza mechi, tangia nimeanza kucheza ngumi mpaka leo hii hakuna raundi nyepesi kwangu. Ndio maana kila siku nafanya mazoezi.
Baada ya hapa nini kinafuata kwa Tony?
Hayo ni masuala ambayo uongozi wangu nafikiri unaweza ila Watanzania tu wategemee mambo mazuri sana kutoka kwa Tony Lash.
Shukrani.
Asante sana.